Rafiki yangu mpendwa, dunia hii imejaa watu ambao hawana shukrani. Imejaa watu ambao wanapiga baba zao, wanapiga wazazi wao, wanapinga wazazi wao, wanakaa kikao ili waongee kuhusu wazazi wao wa kiroho na wazazi wa maisha. Unaona mtu kumsaidia mamake ama babake ni kitu kikubwa sana, lakini hakumbuki vile alibebwa, hakumbuki vile alinyonyeshwa, hakumbuki wakati aligojeka akiwa mtoto mdogo, labda mzazi mpaka alikuwa analala naye hospitalini, lakini yeye kumpa mzazi kitu anaona likiwa jambo gumu sana. Na waaibike hawa watu, na msononeke nyinyi ambao mnawasahau wazazi wenu na kuona kana kwamba mnawasaidia sana. Si haya masomo umepewa na mzazi? Si chochote ulicho nacho? Kama angelikuwa msingi wako ungelikuwa wapi? Huyo mzazi wa kiroho kama angelikufundisha vile alivyokufundisha, kama angelikuombea, kama angelikufunza njia za Bwana, ungelikuwa wapi rafiki yangu? Yes, unaweza kuwa na anointing, lakini kumbuka wewe ni mtoto wa mtu. Kumbuka wewe ni mwana mahali. Kumbuka wewe kuna mahali ulitoka. Tumekosa baraka kwa sababu mahali ambapo baraka zinatoka, shetani amehakikisha hapana amani. Yule mtu anaweza akakutamkia baraka, analeta mapingano na yeye, analeta pingamizi, analeta mafarakano ili wewe ukose baraka na ujui. Kifo cha mapema, premature death, inapatikana kwa sababu ya mtu kudharau mzazi, aidha ni wa kiroho ama ni wa maisha. Na tunazo nguvu, tunaweza tukasema uendange na uende. Vile tunaomba pepo inatoka, ndivyo tunaweza tukaomba mabaya yakatendeka, lakini ndimi zetu zimezuiliwa na Bwana kunena mabaya. Tumeambiwa tubariki hata wanaotulaani, na tumeambiwa ya kwamba wale wote watakuwa kinyume nasi, Mungu atakuwa kinyume na wao. By the way, vita vya mchungaji, vita vya kuhani, vita vya pasta ambaye amekaa vizuri na Mungu vinapiganwa na Mungu mwenyewe. Vita vya mzazi ambaye amekaa vizuri na watoto vinapiganwa na Mungu. Kwa hivyo ningetaka nikutie nguvu, nikwambie kwamba Mungu yuko vitani. Ngumi zake amekuja kwa ajili ya maadui zako. Mungu ameinua panga yake kwa ajili ya maadui zako. Mungu ameinua jeshi lake kwa ajili ya maadui zako. Kama umekaa vizuri na Mungu, vita vyako watapigana. Jitie nguvu dada yangu, usikose usingizi kwa sababu yao wanaokupinga. Wakati mwingine unaweza ona hata your house girl, hata your house boy, unaweza ona hata washirika wanakuinukia, wanapigana vita na wewe. Ukiangalia vile mtu alikuja, I thank God kwa sababu ya siku moja niliona mchungaji amekasirika mpaka akaongea maneno yalikuwa mazito sana kwa ajili ya wale. Akasema ya kwamba walipokuwa na kuja kwangu hawa watu walikuwa nothing. Na wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya duniani kama kuinua mtu from nothing anakuwa somebody ama anakuwa something, alafu wewe anakutreat kama nothing. Wewe unamuinua from nothing na anakuwa somebody, lakini yeye atakapofika pale anakutreat kama nothing. Gutiri kindu kiuru ta mundu wa Ngai, mundu wanateithĩrĩria, mundu wananyitĩrĩra, agacoka akona ndũrĩ na bata because ameshafika kule alikuwa anataka kwenda. Lakini ningetaka nikuambie kitu kimoja na usiwahi sahau katika maisha. Wakati yule mama Mshunami alitabiriwa na Elisha, kaambiwa ya kwamba utapata mtoto, na akapata mtoto. Hakuvunja ushirika wake na Elisha. Alikaa akijua kwamba Elisha ni mtumishi. Hakumfukuza kwa ile nyumba aliyomjengea Elisha. Alimwambia endelea kukaa hapa, mtu wa Mungu. Baadaye neno linasema ya kwamba mtoto yule aligonjeka. Mtoto yule alipogonjeka, neno la Mungu linasema ya kwamba mume wake akamletea mtoto yule, na alipofika kwenye mapaja ya mama yake, mtoto akaaga. Alimpeleka kwenye kitanda cha Elisha, alafu akaenda kumtafuta Elisha.
Elisha alipokuja akamwombea yule mtoto akafufuka. Kama angelikuwa amevunja mahusiano, kama angelikuwa amevunja connection, angekorwo ni athũkĩtie ngwatanĩro, angemzika yule mtoto. My friend, usione kama umefika bado. Safari ni ndefu, bado uko mbali sana. Wacha kulinga nako kagari, uko mbali. Wacha kulinga nako kanyumba. Bado kuna mambo yanakuja yanamuhitaji mtumishi wa Bwana aliye na anointing akusaidie. Mtoto alipoatakiwa, ilimbidi mtumishi wa Mungu aachane na shughuli zake, maana anajua mtoto alitoka wapi. Leo hii tumeenda kwa watu ambao hawajui tumetoka wapi, hawajui gharama iliyolipwa ndio vitu vile tulivyo, hawajui kile kilichofanyika, na ndio mnaenda kuita mababa zenu, my spiritual father, mtu ambaye hajawahi kosa usingizi kwa ajili yako. Ndio unaenda kuita your dad, ndio unaenda kupelekea mali yako. Lakini yule ambaye alihusika, yule aliyelia na wewe, yule alienda milimani, yule aliyekufunza. Oh my God, leo ninasikia kunena na mtu nimwambie, wacha maringo, swallow your pride, wacha kuona kama umeenda sana. Hata kama anaweza kuwa ana gari kama yako, yeye ni baba na hatawahi acha kuwa baba. Hata usome uende wapi, hata ubebe anointing ya mna gani, hatawahi kosa kuwa baba. Yeye anaweza kuwa hajawahi weza hata kutoa pepo hata moja, lakini alikulaze ndio wewe ukatoe pepo. Alikuinua ndio wewe ukahubiri Injili. Alikuinua ndio wewe ukae mwanabiashara mkubwa. Wacha kuona kama mzazi wako ni akili ya kutumia ndio awe vile alivyo. Unaweza ukafanikiwa kuliko baba ama kuliko mamako. Unaweza ukabarikiwa ama ukainuliwa kuliko hata mzazi wako wa kiroho. My friend, kuinuka kule kusifanye uvunje ushirika, kusifanye uwe na kiburi. Kuna watu ambao hawakukuona wakati ulikuwa chini, saa hii umekuwa juu, ndio wanakuona, ndio unaitwa son, ndio unaitwa rafiki, ndio unaitwa sijui nini. Lakini kumbuka kuna mtu anaumia mahali. Kuna mtu anaumia mahali na alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako. Leo hii ninahubiria watu ambao mpaka wananitazama, wako mbali, Mungu amewainua, wako nchi za nje, wamebarikiwa, wamefanikiwa, wanaweza wakasimama na huduma hata hii na zile zingine, lakini oh my God, mulisahau mmetoka wapi, mulisahau madhabahu iliyowainua, mulisahau Mungu aliyetumika, mulisahau wachungaji waliotumika. Saa hii mnatuona tukiwa wapenda pesa, lakini nyinyi wakati hamkuwa na chochote, tulitumia zetu kwa ajili yenu. Tulitumia anointing ile ambayo Mungu ametupatia ili mfike mahali mmefika, na msahau. Kabla Mungu haja kubomoa, rudi. Kabla Mungu haja kubomoa, kajia kale ulipita ili ufike mahali umefika, Mungu anakajua, anaweza akakupitisha tena akurudishe pale pale ulipotoka. My friend, wacha kiburi, wacha maringo. Kabla huja kuwa tajiri tulitajirika, maana utajiri huo ndio tulitumia wa kiungu, utajiri huo ndio tulitumia wa anointing kufika mahali ambapo umefika. Rafiki yangu, kulala vizuri, kuvaa vizuri kwako kusifanye kiburi chako kiinuke. Nataka kukwambia kwamba ondoa roho ya kiburi, Mungu akufikishe kule anakupeleka. Leo ninanena na watu ambao mioyo yao imeinuka sana, wamepatwa na kiburi, wanaongea watakavyo, hata hawezi. Nakumbuka ya kwamba nikupe haka ka story, na Mungu asaidie, labda huyu mtu ananiangalia, maana mimi huongea ukweli ambao ukweli hutakikani na wengi. Siku moja kuna kijana mmoja alishikwa na akawekwa gerezani, na akawa kesi yake ilikuwa kubwa na ilikuwa baya, lakini nikaomba huruma za Mungu zikashuka. Wakati zilishuka, niliweza kuajiri mpaka lawyers wawili ili waweze kufanya ile kesi yake. Na wakati kesi yake ilifanywa, wale lawyers waliwezeshwa na Mungu kwa ajili ya neema, na ile kesi ikaweza kuisha. Yaani yule kijana akaweza kutoka ndani kwa ajili tu ya nguvu za Mungu. Maana nalimlilia Bwana, nalitumia pesa ya madhabahu. Lakini wakati alitoka gerezani, alikuwa anauliza watu, Mûirûrî no atũraga, Mûirûrî bado yuko? Na hakurudi hata chini yangu tena. Alienda kwa kanisa lingine na akaenda kushiriki kule. Moyo wangu uliumia.
Hata kama alitoka, nilimwambia Bwana ni asante, kwa maana Mungu umemsaidia kutoka. Nilienda kwa wazazi wake kuwauliza tutafanya nini, wakaniambia tushachoka na yeye, wacha akatwe shingo ama afungwe maisha. Wazazi walikuwa wamemalizana na yeye, lakini alipotoka gerezani, my friend, aliumiza moyo wangu, maana yale aliyoongea, hata kuja kusema asante, na mimi mwenyewe ndiye nimehusika, nilitumia maelfu ya mapesa kwa ajili yake. I know pain ni kusema nini. Najua uchungu wa mtu ambaye alikuwa maskini na ukalilia Mungu akainuka, wakati ambao anakutreat kama nothing, anakuona wewe si mtu, anakuona wewe si kitu. Na muaibike mbele za Bwana siku ya leo. Kabla Mungu hajachukua hatua, rudi unapofaa kurudi. Rudi kwa wazazi unapofaa kurudi. Enda ushikilie mahali unafaa kushikilia. Haujaenda sana, mwanguko wako hauko mbali. Unaweza ukaanguka na ukagoga chini tena na ukakosa mtu wa kukuinua tena. Kunaye nabii katika Biblia aliyetabiria mfalme mmoja ya kwamba Mungu atampa mfalme na atamuinua, lakini wakati alimuinua alisahau yule nabii mpaka wakati mtoto wake aligojeka na akawa mgonjwa sana. Ndiye aliambia mke wake ya kwamba jibadilishe na uvae manguo ambayo hata kujua ya kwamba wewe ni mke wa mfalme, na uende umuulize kama mtoto wetu atapona. Naye yule nabii hakuwa na macho ya kuona, alikuwa mzee sana. Lakini Roho Bwana alimwambia mke wa fulani anakuja kukuuliza maswali haya. Na saa hiyo Bible inasema ya kwamba kwa sababu hata ya madharau alimbebea donut, alimbebea tukeki utu tunatoka 5 bob, kagumu ni kwa kuire muthama, ni kwa kuire munabii ni undu wa madharau kagumu. Mungu anawainua, mnaona ya kwamba hatufai sisi kula sausage, hatufai sisi kule kilicho kitamu, mule na marafiki zenu. There is God in heaven ambaye anainua watumishi na wanashikilia. Leo ninasikia ndani yangu kuna kizima cha uchungu nikuzungumzie kabla ya mwanguko wako. Kuna kizima cha uchungu nikuzungumzie kabla hujaingia kwenye mitandao kuwapiga wachungaji pamoja na wale ambao walimkosa Mungu wakaanza kuwapiga wachungaji. Wameongea mengi sana, but there is God in heaven. Mungu wa wachungaji yupo, hakimbii, hazizii na halali, huwatetea watu wake, na wakati atafika kuwatetea mtashangaa vile atakavyofanya. Inueni vinywa tu, inueni, fanyeni vyovyote mfanyavyo tu. God anaangalia. Hawezi akaidharau ile kazi ambayo tumemfanyia Mungu hiyo miaka yote. Tunaweza kuwa sio wazuri, lakini kuna record ambayo Mungu ako nayo ya vile tulivyomfanyia, ile kazi tuliyofanya, ile mioyo tulileta kwake, wale watu waliosaidika kutupitia. God knows. Wewe Mungu ana rekodi gani yako? Nini umefanya mbele za Bwana? Mimi nimetembea na Mungu zaidi ya miaka 30. Wewe umefanya nini? Rekodi gani uko nayo? Nani ameinuka kukupitia? Naweza nikasimama nikasema huyu na huyu na huyu. Naweza nikasema huyu alikuwa. Wewe una rekodi ya nani aliyeinuka juu yako? Una rekodi ya nani aliyeponywa kukupitia? Una rekodi ya nani aliyebarikiwa kwa ajili yako? My friend, watumishi ni watu wa maana, hata kama watu wamewadharau kwa wakati huu. Na nikwambia kwamba Mungu wa watumishi anakuja, na ukisikia nimeongea utaona vile Mungu atakavyofanya. Niĩ ndiaragia matũhũ, njaragia ũhoro wa Ngai mũnene na Ngai wĩkaga. Wakati huyo mama alifika kwenye mlango wa nabii, nabii alimwambia mke wa fulani, ingia, na kusikia vizuri na kuona vizuri. Amekuja saa hiyo na tudona, tukeki, tugumu. Wakikuyu mnajua tugumu, tukeki tũngĩ tũmũ mũno, koragwo tuhana gĩtheri kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene twarerirwo nakĩo. Andũ a Ngai, alimwambia kwamba nenda umwambie mfalme, utakapofika tu kwenye mji huyo mtoto wako atakufa. Utakapofika tu kwenye mji wako atakufa. Kwa sababu ya nini? Mungu aliwainua mkamsahau. My friend, umejenga kuta, umeweka mpaka stima, umeweka mpaka waya ile inaitwa leza. Sasa unaona ya kwamba wewe uko na security kubwa sana, lakini remember, Kuna mahali pesa zako haziwezi kukutoa. Ni ombi tu la mtumishi wa Bwana linaweza likakusaidia. Mungu si mjinga, katiba anayo, na yeye anafuata yale mambo kulingana vile alivyoyapangilia. Kuna mambo hauwezi na pesa zako. Mi Mungu amenipa kibali, naweza nikamuita kijana mzee na hakuna mtu anaweza akabadilisha. Kwa sababu ya nini? Nimepewa mamlaka. Kijana na msichana wanaingia, wanaletwa kwenye altar. Baada ya masaa machache nasema ni bibi na bwana. Wewe huna hiyo mamlaka, hauna. Mtu analetwa, watu wanasema huu ni mwili. Baada ya dakika chache mchungaji anatangaza ya kwamba huo ni mchanga. Hakuna mtu anaweza akauita mwili tena. Wacheni kucheza na watumishi wa Bwana. Ni watu ambao wameinuliwa na ni watu ambao wamebarikiwa, licha ya kuwa na kasoro zao, hata wewe una zako. Unafaa kuwaombea, kuwashikilia ndio waweze kuona kesho yao. David alifika vitani akaishiwa na nguvu, alisaidiwa na yule mtu alikuwa na yeye. Tunaweza tukaishiwa, sisi ni wanadamu. Tunaweza tukaishiwa, sisi ni watu kama wewe. Napita dunia kama wewe, nasomesha kama wewe, kwangu kuna kulwa kama kwako. Sio ya kwamba twakula maombi mpendwa, eh? Sio ya kwamba twala maombi. Hauwezi ukaenda petrol station ukarivashai na ribagendia ndio uwekewe petroli. No. Hata ukienda hapo uchukue line utagongwa, my friend, kwa maana huko si kwa line. Huwezi ingia supermarket upange laini useme Mungu atalipa. No. Hii kazi tunayoifanya ndio tunafaa kukulia na kukunywa pale kwa hiyo kazi. Hata kuna ile kazi unafanya, nani anakuuliza vile unakula na vile unakunywa? Hiyo kazi ndio imefanya ujenge. Kwa nini sisi tukae kwenye manyasi wakati nyinyi mnakaa vizuri? Kwani Mungu wetu ni maskini namna gani? Kwani Mungu alituita tufanye nini? Mungu wetu ni tajiri. Soma maandiko vizuri, wacha ujinga bwana. Soma maandiko. Alipomuita Ibrahim alimbariki, alipomuita Isaac alimbariki, alipomuita. Ujinga huu wa shetani ameweka ndani ya mawazo ya watu ya kwamba wachungaji ndio wanafaa kwenda na baiskeli. Mshindwe na mtokomee. Mungu awainue watumishi wake, wadhihirishe ufalme wa mbingu vile ulivyo. MCA anachaguliwa, baada ya muda mfupi unaona zile mambo wanafanya, na wengine ni kuimbia serikali, MP na magavana na wale wengine. Kwa nini wachungaji tusiinuke? Tutainuka, mpende msipende. Kura zako na Mungu atatuinua. Mungu ana njia zake. Amebakisha makunguru yanaweza yakamlisha Elia. Amebakisha mama mjane anaweza akampa Elia mkate. Wewe katana wako, tuta survive. God is there for us. Mungu yuko pale kwa ajili yetu. Leo nimeona ni vizuri nikuongeleshe, maana ujinga umeua wengi. Soma kitabu kinaitwa cha Hosea, Hosea 4 na ujisomee, anzia 1 teremka, fika pale 4 na 5, usikie unapopigana na watumishi wa Bwana wapakwa mafuta, Mungu atakuulia mama yako, yani kitu special katika maisha yako. Verse number 5 ndio inasema ya Hosea. My friend, kwa nini wataka vitu zile za maana kwako ziondoke? Moses, wakati dada yake na ndugu yake Harun walianza kumuinukia, Mungu alimpiga Miriam na ukoma. My friend, kwa nini wataka ukoma wewe? Kwa nini wataka kufa mapema? Wakati waliinuka kinyume na Moses, Dathan na Kora, kwa sababu ya Mungu kujua kule wametoka na Moses, alifanya nini? Mungu aliachilia dunia ikapanua mdomo, ikawameza wale wote walikuwa kinyume na Moses. My friend, Mungu hawezi akadharau ile kazi tumemfanyia. Unaweza kuwa na utajiri wako, lakini utajiri wako hauwezi ukashare na mtu mwingine. Si tunashare neno la Bwana. Kama sasa watu wale wanasikia, wengine wako Kenya, wengine wako nje. Wewe nani unasaidia? Wewe utajiri wako unasaidia nani? Wewe ni maskini. Si ndio matajiri? Tunagawana kile tuko nacho na Mungu na watu wake. My friend, unafaa ubadilike. Na hili neno nimelinena kwa wale ambao shetani ameweka roho yake ndani yao Ya kupiga kanisa na kupiga watumishi wa Bwana. Ombeeni watumishi wa Bwana. Wewe ni nabii, wewe ni intercessor. Ndio maana unajua kasoro nyingi za watu wa Mungu ndio uweze kuwaombea. Kwa hivyo nimekuambia watu wa wivu wanaweza wakataka kubomoa maisha yako, but there is God in heaven. Nimalize na kuambia hivi, wakati shetani alisimama mbele za Mungu, alimwambia kwamba Mungu, unajua nini? Ayubu hakupendi, ni vile ambavyo umemlinda, ni vile ambavyo umemwekea security. Nisema ya kwamba ni Job, kitabu cha Job 19:25. Nimalize na kusema hivi, wakati aliingia kwa Ayubu na akaanza kufuruga mambo yake, Ayubu kuna kitu alisema, I know my redeemer live. Najua mteteaji wangu yuko hai, nijui Ngai wakwe muoyo na niwe kurugama mundu wa Ngai. Katikati ya mambo yote unajua nini? Unaweza ukadeclare hivyo ambavyo Ayubu alisema, najua mteteaji wangu yuko hai na anaishi, najua atasimama, najua nitamuona, najua atatenda. Wikaranĩtie atĩa na Ngai? Kaa vizuri na Mungu apigane vita vyako. Kaa vizuri na Mungu atakuinua kwa wakati wake. Kaa vizuri na Mungu, mtolee shetani ushuhuda na maadui wa imani ya kwamba licha yeyote tutainuka, licha ya yote tutabarikiwa. Hii kazi Mungu aliyotupatia, Mungu sio maskini, Mungu sio wa kusaidiwa. No, analipa na analipa vizuri. Mungu ni Mungu huinua na anainua kabisa. Namjua yeye, najua kule mimi amenitoa, najua vile alivyoniambia. Wakati mwingine nasikia huzuni na uchungu ninapoona mtu anaichezea baraka yangu, nikijua Mungu na mahali amenitoa. Wakati David aliinuliwa na Bwana, akatolewa kichakani kwenye caves, akawa king, akapewa nyumba nzuri. Kuna wakati alifika akasema, no, haiwezekani nikae kwa nyumba kama hii wakati sanduku la Mungu wangu linakaa kwenye hema. Je, nikuulize mtu wa Mungu, ushawahi fikiria, ushawahi kumbuka mahali Mungu amekutoa ukasema ya kwamba I will do something kwa ajili ya huyu Mungu, nitalifanya jambo kwa ajili ya huyu Mungu, amenitoa mbali sana. David alisema ya kwamba sitakubali kukaa kwa nyumba kama hii, sanduku la Bwana likikaa kwa hema. Watu wa Mungu wengi tumebarikiwa, wengi tumeinuliwa, lakini tulisahau kazi ya Mungu, tulisahau watumishi wa Bwana. Labda Mungu alikuinua ndio uinue hayo madhabahu. Labda Mungu alikuinua ndio ubadilishe maisha ya mchungaji wako na uachane na watu. Kuwa na nabii wako, kuwa na mchungaji wako. Wacha kushirikiana na Wamisri ambao walikuwa nalia nyama, wanafanya wana wa Israeli wapigwe na Mungu kwa sababu walijiunga na kilio chao. Ukipata Misri analia na haoni nguvu za Mungu, achana na yeye my friend. Ushatembea na Bwana unamjua, ushashukiwa na nguvu za Bwana wasijua, ushaimizwa na mtumishi unajua, ulienda ukiwa chini, Mungu alitumia kinywa chake akainua maisha yako. You know. Aliomba muujiza ukatendeka kwenu, aliomba Mungu akatenda. My friend, wacha kujiunga na Wamisri ili wakati Mungu analeta ghadhabu yake isije ikaanguka juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anawapenda akina Moses, na hata kama akina Moses wanastama, ni wao Mungu amechagua. Wewe Mungu alikuacha na utakatifu wako, Mungu alikuacha na righteousness wako, akamchagua huyo ambaye unaona hafai. Huyo Mungu amekubariki akawaacha wengine. Si uone wewe si mtu wa kawaida. Hata kama amekupatia wifi ama data, unanisikia, unaona hii message, ni wangapi wanatamani hata credit hawana. Si uone kuna jambo Mungu ametenda katika maisha yako. Si uone mkono wa Bwana ulionyoshwa ndio uwe vile ulivyo. Ukaanze kumshukuru Bwana na kumwambia Baba ni asante, na ni asante kwa watumishi wako, na ni asante kwa yule ambaye umeinua kwa ajili yangu. Hata mimi mpendwa, Kuna wachungaji, kuna mapasta ambao hawanijengi, hawanibariki, lakini hawajaitwa kwa ajili yangu. Wameitwa kwa ajili ya wale wanaowabariki, wameitwa kwa ajili ya wale wanaosaidia. Lakini kuna wengine akinena ninamsikia Mungu, akinena nasikia Jehova ameongea. My friend, nataka nikwambia kwamba kuna wale wameitwa kwa ajili yako, shughulika na wao. Wale hawajaitwa kwa ajili yako, wachana na wao. Kuna wale wameitiwa, wewe sio mshirika wake huyo, wachana na yeye, na vile anafanya wachana na yeye. Huyo hajaitwa kwa ajili yako. Huyo padre wachana na yeye, hajaitwa kwa ajili yako. Yule ameitwa kwa ajili yako, shughulika na yeye, shughulika na mambo yako my friend. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na ndeto ciene nĩ ta mũnyiti kĩgui matũ. Mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na ndeto ciene ta mũnyiti kĩgui matũ. Tigana na maũndũ matarĩ maku mũndũ wa Ngai. Shughulika na marĩa marĩ maku. Shughulika na harĩa ũthiaga gwetha Ngai. Shughulika na gĩthima kĩu, no ũriĩre gĩthima kĩrĩa Ngai akũhete. Kae gwĩtĩkĩra andũ angĩ magĩikie tĩri na nĩkĩo ũnyuaga maĩ. Thaithanĩra ndungata ĩyo ya Ngai, mũndũ ũcio wa Ngai mũhoere, mũteithie, nyitana nake, mwambararie. Ciana cia nabii cieranire aca, haha tũrĩ nĩ hanini. Elisha twĩtĩkĩrie tũgatue mĩtĩ, mwĩcirĩrie, wĩcirie ũrĩa ũngĩka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wa Ngai kũu ahinyĩrĩrĩkĩte. Nasema hivyo hata mimi ni mwana wa mtu. Nasema hivyo hata mimi nina my bishop. I have my archbishop. I am my bishop. Nina wazazi wangu wa kiroho walionilea, walionisaidia. I have them. Ninao hata mimi. Ingawa Mungu ameniinua, amenifikisha mahali amefika, amenifikisha. Nawaheshimu sana, nawapenda sana kwa sababu ya vile walitumika kunifanya nimjue huyu Mungu. Kama sio Mungu sijui ningelikuwa wapi. Rafiki yangu mpendwa, usisahau matiti uliyoyanyonya. Hakuna mama mwingine aliyekupa matiti ila mama yako. Hakuna mama mwingine aliyekutoa uchafu wa kinyesi chako ila mama yako. Kama yuko hai huyo ambaye alihusika na maisha yako, my friend, mshike sana na mshikilie sana. Hakuna mwingine. Hata ukiona wengine wanene na wakubwa, kuna vitu hawangekupatia. Na Mungu alificha baraka yako ndani ya huyo ambaye unaona kama hafai. Huyo mchungaji unaona hana anointing, ndiye alinena ndio ufike mahali umefika. Ujue kuna wengine wana anointing. Huyo ndiye alitumika. Kwa hivyo jioni ya leo, mchana wa leo, mahali ulipo, nimekuonya kabla ya mwanguko wako. Maana wakati wa Mungu kuwapigania watumishi wake na kuwatetea umefika. Wakati wa Mungu kuwabariki umefika. Uhusike usihusike, wanainuka. Utoe usitoe, watabarikiwa. Mungu amebakisha makunguru, wasimame na wao. Na vivyo ndivyo nitakavyokuambia hata katika maisha yako. Watakaokataa wakatae. Wewe Mungu akikuleta duniani ajua vile atafanya. Hata saa hii anajua kile atafanya. Si umtegemee hujo tu. Mungu ambaye anaweza akatumia kunguru na Elia akara. Mungu ambaye anaweza akatumia chochote. Wakati wa wana wa Israel alitumia umande wakala, alitumia upepo wakapata nyama. Huyo Mungu ambaye anaweza akatengeneza njia kwenye bahari, si umtegemee na uachane na watu, my friend. Ndukae kugwatio mangũ nĩ andũ, ndukae kugwatio kĩrumi nĩ andũ. Wĩyeherie gatagatĩ-inĩ gacio maingĩrĩtwo nĩ roho mũũru thĩinĩ wao. Wĩyeherie gatagatĩ-inĩ gacio kabla hasira ya Mungu haijaanguka ikupate pamoja na wao. Kwa hivyo usiku wa leo ninataka nikwambia kwamba mkombozi wako yuko hai na atasimama, na watamuona amesimama na ametenda. Kwa hivyo maadui wako na maadui wangu watashangaa, maana alivyopanga Mungu Ngai ti wa mbarĩ ciao mamuhingĩre ihingo, Ngai ti wa mbarĩ ciao mamũgirie akinye gwaku. Ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia irĩkanĩro. My friend, Mungu si wa bari zao, yani wazuirie Mungu akutendee. Najua nakuchukia, lakini hawezi wakazuilia chochote. Najua wanakuloga, lakini hawezi wakakufikisha mwisho. Kuna Mungu ambaye anavuja uchawi na uganga.
Kuna Mungu ambaye yuko kinyume na wanao walio na wivu kwa ajili yako. Kuna Mungu mbinguni, my friend. Wanaweza akawa hata ni watu wa nyumba yako. Kile walikosa kukupatia Jehova anacho, anaweza akakupa. Mungu anaweza akasimama na wewe na watoto wako pia. Mungu anaweza akayatenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Kwa hivyo wacheni tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie yeye, na tuache madharau na kiburi kwa wale watu ambao wamebeba baraka zetu. Niongee juu ya wazazi wa kiroho na wazazi wa maisha. Hao ndio baraka yako imefichwa kwao. Hao ambao unaita your brother, your good friend, hawawezi wakatamka baraka juu yako. Hao ambao unaona wakiwa wazuri sana, hawezi wakatamka baraka juu yako. Watakutumia na mwishowe watakuachilia. Mtu akifika mwisho wa maisha anarudishwa kwao nyumbani kwa watu wao. My friend, hauwezi ukapelekwa kwa your friend kwa sababu ati umezidiwa na ugonjwa ama umezidiwa na mambo. Hata hawezi akakubali ukaribie kwao. Kwa hivyo ushirika wako na Mungu ni wa maana sana, na ushirika wako na wazazi wa kiroho ama wa kimaisha ni wa maana sana, na usiuchezee na usikubali uchezewe, na wewe maisha yako yatakuwa mazuri. Utakaa miaka mingi. Hawa watu waliinukia Moses, wote walikufa kifo kinaitwa premature death. Wakati una fight na mafuta, utaenda, tutaachwa na tutakuzika. Na siku ya mazishi yako tutaimba rĩtwa rĩa Ngai no rĩgoca, ũrokĩra wone tũkĩgoca. My friend, wacha kutaka kwenda mapema. Bible inasema heshimu baba na mama ili miaka yako iwe mingi duniani na lolote ulifanyalo lifanikiwe. Leo hii watu wamekosa mafanikio kwa sababu ya kukosa heshima na kukosa kutii. My friend, na Mungu anapokubariki unakosa kupatia mzazi kilicho chake na unakosa kupatia Mungu kilicho chake. Bible inasema ya kwamba kilicho cha Kaisari na apewe na kilicho cha Mungu na apewe. Na nikuulize, kwa wale wanapinga Injili na kupeana kwa Mungu, hapa Yesu alikuwa wazimu akisema kilicho cha Mungu apewe? Hapa Yesu alikuwa anasema namna gani? Na ukisoma katika Matthew 15 utaona Yesu anaambia wazee ya kwamba kwa nini mnavunja sheria za Mungu? Kwa sababu ya tradition zenu. Tradition zenu zinafanya mvunje sheria za Mungu. Soma Matthew utaelewa hivyo. Yesu alikuwa anaongea na hawa wazee. Kwa hivyo kuanzia sasa na kuendelea, badilika, umuone Mungu, achana na watu. Kile wanaweza wakafanya kizuri ni kukupeleka kwenye kaburi haraka, lakini ukikaa vizuri na Mungu utawaona watoto wa watoto wako, utafurahia na utasherekea, na baraka ile Bwana atakayokupatia itakuwa ni ya milele. Mungu na akubariki sana, na aweze kukutenda mema, na aweze kukuhurumia. Wewe ambaye umenisikia leo, kuna sababu. Mtumie mwingine huo ujumbe, anaweza akabadilika na hasira ya Mungu isimwangukie. Na wewe ambaye uligoma kuifanya kazi ya Bwana, rudia kazi ya Mungu. Rudia kazi ya Mungu. Na uangalie hata wakati uligoma, tangu wakati uligoma bado inaendelea. Mungu hajakuangalia wewe na mali yako ndiyo kazi yake iendelee. Anazo njia zake mwenyewe, my friend. Mungu anatupenda. Hawezi kubali tulale njaa kwa sababu ya kwamba mtu mmoja amegoma. Mungu anazo kunguru kwa ajili ya watumishi wake. Na nyinyi watumishi, nikimaliza, kaeni vizuri na Mungu, mdhihirishe Mungu katika mambo yote, na Mungu aonekane kwenu. Na wakati mnalotamka neno la Bwana, nguvu za Bwana zinalifuata neno, linafanya kazi, yule mtu anafanikiwa, anamuona Mungu wako. Wacha watu wamtumikie Mungu anayemuona na Mungu anayeona akifanya kazi katika maisha yao. Tafuta Mungu kwa ajili ya wale watu Mungu amekupatia. Nenda kwenye mlima, tafuta upako, tafuta nguvu za Mungu, tafuta ufunuo. Wacha kukaa pale na vitabu. Wacha kukaa pale ukirekodi mahubiri ya wale wengine ndio unahubiri. Tafuta neno fresh, kalipeleke kwa watu wa Mungu ili wakaweze kujengwa na kubarikiwa. Kitu kingine, wacha kubehave kama kondoo na wewe ni mchungaji. Kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri kama mchungaji ili Mungu akaweze kuonekana. Linda mienendo na tabia yako ili Mungu akaweze kudhihirika na kuonekana. Kwa maana hata sisi tumeipigisha Injili vita kwa ajili ya vile tunavyokaa, kwa ajili ya vile tunavyotembea, vile tunavyokunywa na vile tunavyokula na vile tunavyovaa. Mienendo na tabia zetu zimudhihirishe Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Mtu akikuona na amuone Kristo, nazo baraka za Bwana zitakuwa kwetu wachungaji. Elisha, Elia, Mungu atawashughulikia. Manabii, makuhani, watumishi wa Mungu, mitume, Mungu atawashughulikia kama utakaa vizuri na yeye. Wacha Mungu atukuzwe na aheshimike katika maisha yako. Taka nikuombee. Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa maana jioni na usiku wa leo umenitumia kwa ajili ya watu wako. Naomba yeyote atakayeusikia ujumbe huu ukamuonyeshe mahali palipo pake. Najua ujumbe huu kila mtu ana kipande chake. Baba, muonyeshe kila mtu mega yake ya mkate Bwana mahali ilipo. Na kila mtu Bwana, unapomuonyesha msaidie kuchukua hatua. Anapochukua hatua, baraka zako zitue katika maisha yake. Wabariki wachungaji na watende mema. Wabariki members wote na watende mema. Makanisa yote na inua mbele zako. Na inua nchi yetu ya Kenya mikononi mwako Bwana, kaipatia amani. Na wote walioenda kutafuta katika nchi za ugeni, ninaomba uwalinde na wasirudi katika nchi hii wakiwa maskini. Naomba uwatajirishe kama Jacob. Warudi wakiwa na mali, warudi wakiwa wamebarikiwa, warudi wakiwa wameinuliwa. Baba, ninatangaza wasifie katika nchi za ugeni, lakini wabariki na watende mema. Bariki biashara za watu wako, ziinue level za juu. Nayo vita yote ambayo imekuwa nchini, hata ya kisiasa, tunakuita Bwana ili ukaweze kukomesha. Mpatie rais wetu amani, akaweze kuongoza nchi hii. Patie Bwana wa mbinguni Mwokozi viongozi wote wa opposition, Bwana wa mbinguni uwezo wa kusimama mahali palipo pao. Ni watu wa maana sana. Mawakili na majaji wote ninawaombea Bwana wa mbinguni kuweza kuifanya kazi kama vile ambavyo Bwana wa mbinguni Mwokozi waliitwa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu na eneo lake ninamuombea Bwana wa mbinguni akaifanye kazi katika nchi, katika taifa, katika kanisa, Bwana wa mbinguni kwa uwezo na nguvu zako, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na mwaminifu. Naombea viongozi wote wa makanisa, viongozi wa serikali, popote walipo, neema iwatoshe ya kuwaongoza watu wa Mungu. Baba, naombea nyumba zote ambazo hazina amani, kapeane amani. Leta amani kati ya bibi na bwana. Leta amani kati ya watoto na wazazi. Leta amani kati ya mfanyikazi na bosi wake. Leta amani Bwana kati ya wafanyikazi na Bwana wa mbinguni wale ambao ni waajiri wao. Ninaomba taifa letu libarikiwe na mahali popote huyu alipo wabarikiwe. Tengenezee njia. Baba, ninajua kuna mapato mazuri kuliko yale anayoyapata. Muelekeze mahali pale. Na Baba, ninanena Isaiah 45 verse number 3 ikafanye kazi katika maisha yake. Isaiah 45 verse number 3. Mungu akatuonyeshe utajiri, akatupatie uliofichwa sirini mahali ambapo hatujui. Baba yetu, hakuna mtu ambaye ananisikiza ambaye hataki kuwa tajiri. Naomba Bwana Isaiah 45 verse number 3 ifanye kazi. Na ninaomba Bwana kwa wote ambao ni wagonjwa ukaweze kuwahurumia na kuwaponya. Wale wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya kutojua, kuna mambo waliyofanya, kuna maneno walioyasema, kuna vitu walivyovifanya vikaleta magonjwa. Ninaomba huruma zako na rehema zako Baba, ponya watu, patia watu maisha marefu, badilisha hii familia na ukaitende mema Bwana. Huyu anayenisikiza mtajirishe, mbariki Baba, mpe amani, mpe mali, mpe nyumba yake, mpe shamba lake Baba. Na hawa ambao wana maproject ambayo yamekwama, ninaomba Mungu akakuamue project yako. Mungu akafanikishe ndoto yako, dada yangu na ndugu yangu. Hata kama wamekupinga kama Joseph, ninakuombea Mungu aliyetimiza ndoto ya Joseph akasimame na wewe. Ndoto yako Haitafikishwa mwisho na wanadamu, ninakuombea ikatimia in the name of Jesus. Kama ndoto za Joseph zilitimia, ninaomba na yako ikatimia in Jesus name. Wacha kufa moyo, there is God in heaven. Naomba kesho yako iwe nzuri kuliko leo. Naomba Mungu akufanikishe na akakubariki. Neema ya Bwana ikutoshe na baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. Asante. Bwana akubariki na akutende mema kwa sababu ni mwaminifu. Mie ni Bishop Francis Mûirûrî na hudumu na kanisa linaitwa Holiness of Christ. Tuko Thindigua, Kiambu Road. Mimi ni muibaji, mimi ni mfanyibiashara, mimi ni mkulima. Ninafanya haya yote kwa ajili ya utukufu na heshima za jina la Bwana. Wachungaji pia tufanye kazi na mikono yetu. Fanya kazi na mikono yako kwa kile ambacho Mungu amekuonyesha, pamoja na kuhubiri. Fanya kazi na mikono yako ili hata wewe uwe faida na msaada kwa wale watu Mungu ameweka chini yako. Kwa hivyo Mungu akubariki.